Ambapo mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wamepata magoli 2-2 dhidi ya Azam, wamechoka. Hii inaonyesha kwamba wamechoka. Bwana Willy, mambo vipi?
Safi, mimi bwana Ndonya naitwa.
Mambo vipi?
Safi na kwaje?
Pole kwanza kwa matokeo.
Nimeshapoa.
Hebu nyosha mguu basi, wewe umejisahau. Pole, ndo mpira.
Poa. Bwana mimi ndugu yangu yametokea kutokea. Lakini goli la pili ndio limenifanya mimi nichoke sana. Na mkojo kanitoka kidogo chap. Kavile mkojo wa mbwa anakojola nyani.
Umefanya nini goli la pili?
Yaani pale nilikuwa nategemea kwamba hapa sasa hivi tushakamata. Sawa, tushakamata kwamba hapa tunapiga pasi dakika ziishe, refa apulize filimbi. Tuchukue pointi 3. Sio mtoto gani sisi Zidane, sijui Madane, sijui mtoto gani wanataka gani?
Zidane.
Wametokea sijui wapi, sijui kwa maskini ya Mungu. Shabaha sijui kichanganya bibi Shabalala. Naona kweche mimi mkojo kidogo pyo mkojo nikaona au nitoka kidogo, yaani sifichi. Hapo yako nini siume? Kwa nini mpaka unachoka hivi nini? Maumivu makali. Na lazima maumivu ya makali. Kwa sababu wenzetu kiwaangalia nao timu zao mechi zao wanazocheza timu zao ndio zile zile. GSM mjomba GSM, baba GSM mjomba GSM. Mechi kama hizi tunatakiwa tukaze tuchukue pointi 3 muhimu.
Bwana, mpira ambao umeonyesha Azam FC imekuwa surprise au mlitegemea?
Ile sio surprise. Azam ni timu mzuri sana. Ila Simba ni mzuri zaidi. Unaelewa? Sema wao na kwa vile kama vile timing tu kama unavyoona kuku na nyoka. Atakaye bwana kugonga nde basi tayari.
Kama mlijisahau hivi mara kupata.
Ndio tulijisahau kwa kweli. Shabalala alijisahau pale kwa sababu yule wakati anapiga pasi ndefu, Shabalala ameingia ndani, yule jamaa ameshatoka nje tayari. Unaona? Yeye atakiwa aangalie eneo langu liko vipi. Alafu kingine kidogo kocha sisahau sabu sabu kwa sababu kumwangalia kama Fabrice Ngoma ile game alikwenda akachoka. Pale itakiwa mtie mtu kama una watu kina Kojefa kina Mavambo, watumie wale. Ukiona hii bwana hii plug ni kidogo inacheza cheza, chukua plug nyingine badilika, gari itembee. Ukiona ile tairi liko vipi, chukua tairi ya nyuma banika, gari itembee. Usisubiri sana, bora tucheze mpaka mtu avunjike mguu. Ngina na wachezaji hawa kina Valentino Noma kina nani, piga kazi tuondoke. Ila haina mbaya. Si sare, mechi zetu tunashinda. Mechi tarehe 8 ndio finali kwetu sisi hapa.
Sasa kama ni kisu kimeanza kuisha makali kuelekea tarehe 8.
Kisu akinyesha makali, ila kisu kilikosewa baada ya kule makali kakatia huku mgongoni. Unaelewa? Sasa ikawa hata mdizo katika. Sawa, safari hii tushajua tushakosea hapa, basi tunajua tunaanzia wapi. Kwamba sasa hivi noa kisu pale pale. Fie kwanza Simba tunapata matokeo mabovu. Tumeshinda mechi ngapi mfululizo? Ili tupata sare hii. Sawa. Na hapa sisi tupata sare kwa Azam, wengine hapo wanakufa, Yanga kafa hapa. Sisi tunapata sare, tushamalizana sisi na Azam juu.
Mmechukua pointi 4.
Pointi 4. Sisi na Azam hatudaiani, tushamalizana naye tumechukua pointi 4. Je, Yanga atachukua pointi ngapi? Unajua huko mbele tunakwenda huko. Mimi hapa nikiongea siku nitapigwa hapa. Leo na Yanga hapa leo wameongea. Wameongea na Yanga hapa miji nafasi. Mimi siku ile mechi na Waarabu nilipigwa. Unaona hii? Hili sio komwe hili. Hii ngumi shabiki wa Yanga hili. Sio komwe hili. Ngumi shabiki wa Yanga hili. Mechi na Hilali nikamwambia ninyi hamwezi kutoboa makundi. Hao ndio walishazengo mimi kunipiga. Leo hii mashabiki wa Yanga hapo wanatamba wanavyotaka wao. Wanajinjoy.
Hawa wagusi
Wao gusi. Tunalinda sisi wenyewe mashabiki wenzao.
umoja wao hadi kwenye marefa. Hii mechi ya nyuma tofauti mechi ya leo.
Lakini wao subiri mechi na Azam hapa. Mfano tutoke sala tuongee sisi. Kwa mimi siji kabisa mechi za Yanga sasa hivi. Maana ninajua
Kwa hiyo hauji tena.
mimi nina watoto watatu mama. Nisije nikapigwa nikatolewa macho nikashindwa kuhudumia familia yangu. Inabidi nisije mechi zangu.
Shida naona unawakeraga mno.
Ni wao wakeli. Anaongea, umasikia anaongea matusi anatukana huko. Ni matusi kweli kweli, lakini tunavumilia. Na sisi tunatakiwa wao wavumilie. Yeah.
Sasa unavyotazama msimamo wa NBC Premier League ni kama mmeshapoteza alama 2 leo hii. Pengine Yanga nao wanakuja wanapata nguvu zaidi. Nyi wana Simba mnaonaje?
Pointi zetu zipo kwa Yanga.
Tarehe 8.
Yanga ana uwezo kumfunga Simba tena. Wala kila boka miguu mirefu kama ndege ndege wa baharini wale. Hawezi kufunga Simba hata siku moja.
Sema hivi hata mechi ya dabi
Nimkwambia dabi ya mwisho mwamuzi ndio tuchukua sisi. Dabi ya mwisho sisi tunafunga wale. Ila kaweka kachukua kawapa pointi 3. Lakini si kihalali sisi mechi tulikuwa tunashinda. Lakini sasa Kayoko akajitoa mwanga akachukua akawapa watoto.
unasubiriwa huko.
Na nani?
Mashabiki wa Yanga.
Sirudi nyumbani sasa hivi wewe. Naenda kuzuka sokoni saa 6 tunaingia nyumbani. Mimi wa leo. Hii ngoma hii inaenda sokoni au kwenye baa nakaa pale kimya navua.
Na hivi baba.
Hivi hivi kidogo kuna heshima kidogo. Baa kidogo kuna heshima tofauti na mtaani. Unakaa pale Bwana vipi huko? Mama mtu anasemaje? Kwa bwana huko washalala, amefungua mlango jamii.
Asubuhi utaamka lakini.
11 mimi nipo sokoni. Mchezo ni hapa moja.
Wala shukrani sana. Simba mwingine. Bwana mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Umechoka rafiki yangu?
Ah, nimepumzika tu hapa.
Haujachoka?
Sijachoka, hatuwezi kuchoka. Yaani namba haishi mpaka ishe, ligi bado inaendelea. Japokuwa tunacheza na umoja wa GSM. Yaani umoja wa GSM sio kwenye hizi timu tu. Umoja wa GSM mpaka hadi kwa marefali.
Kwa hiyo leo umeingia umoja wa GSM kwa marefali.
Yaani huyu refali katufanyia si ubaya ubwela.
Nyinyi kila siku na marefali.
Si unaona kinachofanyika? Sisi tumenyima pale karibia penalti mbili na refa huyu.
Kwa hiyo mmenyima penalti, wengine wanasema goli la offside, tumuelewe nani?
Nakwambiaje? Yaani umoja wa GSM sio kwenye timu tu, mpaka kwa marefali. Yaani ukitajua neno la Jiga linakujia nini? Ukitajua neno la Jiga inakujia nini kichwani? Unaelewa mzee mwenzangu? Yeah.
Zungumza naye pia. Mwache kwanza atulie, namfahamu.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Anakuchota.
Kwa sisi lazima tupambane nao. Kwa hiyo tunapambana na vitu vingi sana kwenye hii ligi ya hii nchi. Yeah, tunapambana na umoja ambao ni mkubwa sana, una nguvu sana. Yaani una nguvu kubwa sana, amini ninavyokuambia.
Pengine Azam FC leo upande gani waliwazidi mpaka kusawazisha bao hili?
Ah, kusema kweli wale hawajatuzidi kwa sababu kwenye hii nchi hakuna timu bora na imara kama Simba. Umeelewa? Makosa madogo madogo tu kwenye mchezo yanatokea, ndio maana matokeo kama yale pale yamefanyaje? Yameweza kutokea. Yeah, lakini sio kwamba eti wametuzidi. Azam hawajaweza kutuzidi. Yeah.
Ili kombe linamaanisha nini?
Hili kombe ni la 24-25 msimu huu. Maana yake ni kwamba Simba Sports Club msimu huu sisi we wanna be to a champion. Yaani sisi ni mabingwa.
Mbona kama linafanana na kombe fulani hivi?
Kombe gani?
Ishachukuliwa hapa.
Nimekwambia hivi, hili kombe 24-25 sasa unakuwa unionyesha kombe.
Sasa muundo.
Nakwambia si ni NBC au unaonaje ndugu mwandishi? Hii ni NBC ya kombe la NBC 24-25.
Shape ya kombe.
Unalolizungumza wewe ni la 23-24.
Kwa hiyo kombe bado lipo.
Kombe tunalo sisi, tunachukua sisi msimu huu. Yaani iweje iweje, sijui umoja wa GSM kuanzia kwa marefa, sijui umoja wa GSM kuanzia kwenye team, sijui umoja wa GSM sijui wapi. Sisi mimi nakwambiaje? Sisi tutaonana, tupo hapa. Hawa tunawaletea ubaya ubora kuanzia umoja wa GSM kuanzia kwenye hizo timu mpaka kwa marefali.
Zidane amewaharibia siku leo wanasema.
Ah, acha kabisa. Ya, ila poa tu. Nimekubali. Tumefanya makosa. Hali ya mchezo tumetoa sare, lakini mechi bado zipo, game bado zinaendelea.
Hao wanaondoka hao.
Haina noma, haina noma. Haina noma. Haina noma. Ah, mimi naomba niondoke huko.
Na wewe unaondoka.
Mimi naondoka bana.
Shukrani sana.
Haina noma.